Yanga. Bwana Azam asitoke aje kumaliza pale pale, ndio akapata nafasi ya pili kwa sababu ya kinchongo nchongo. Hayo ndio mambo yake.
Samahani ndugu mwandishi, kama wana kumbukumbu vizuri, mashindano ya Mapinduzi Zanzibar, Feisal alisemaje? Na washukuru Yanga na sisi Azam tunawashukuru Yanga kwa kutusaidia sisi kufika nafasi ya pili. Feisal, kama kumbukumbu una Azamu ile timu, Azam timu,
Bwana Mando unamsikia bwana? Anaponda kabisa, anasema Azam timu.
Huyu si mwenzangu mimi. Mimi ni mwanasheria hapa, ni msemaji wa Simba tawi hili la Mbande hapa kwa Kapunguti. Baada ya mimi nikitoka majukumu namwachia huyu.
Kwa hiyo wewe unaungana naye.
Huyu anachosema sahihi. Kwa sababu kwanza huyu baada ya mimi huyu.
Feisal akasema
tunawashukuru Yanga kwa kutusaidia kufika nafasi ya pili.
Sasa ujiulize.
Kwa hiyo
Yaani klabu bingwa wameenda kwa sababu ya Yanga.
Sasa ujiulize wewe.
Yanga ameisaidia vipi?
Kagera mechi zote mbili kachezea wapi? Ya nyumbani na ugenini kachezea wapi Kagera?
Nyumbani na ugenini kwao kule.
Na Azam zote wamechezea hapa. Alafu na Simba ndio tunakuja kupoteza kule. Mipango mipango atigo pesa ya Yanga.
Kwa hiyo Azam naye pia alisaidiwa kumbe.
Vibaya. Feisal kaongea. Feisal kaongea. Na sasa hivi kuna tetesi anawasumbua sumbua, anatushobokea sisi, anataka kuja Simba.
Anadai ya kwamba
Na habari imekamilika.
na nyie mnamtaka.
Anaambiwa aongeze mkataba, asiongeze.
Ana msaada gani wale? Anatusaidia nini sisi?
Wewe Feisal yule Debora Fernandes anakaa benchi yule.
Anatusaidia nini?
Nasema hivi, naomba mwandishi.
Au
Feisal akija sisi tutampokea.
Nyinyi hamumtaki Feisal.
Nisikize vizuri.
Bwana kwanza tunajua video naenda. Nyinyi hamumtaki Feisal.
Tunamtaka Feisal aje. Feisal tunamtaka aje.
Hapo lazima tuweke sawa.
Ngoja kwanza. Tunamtaka Feisal aje, lakini swala hawezi kumweka Diblo Mavambo benchi. Hiyo watacheza double.
Sasa nani anatoka?
Mmoja atacheza namba 10, mmoja atacheza
Wakati kuna Kagoma anacheza namba 6, Fei anachezaga namba 8 au namba 10.
kwani wanaokaa benchi kwani hawajui? Si utatoka kipindi cha pili, si unatoka na ingia mwingine?
Uwezo babu, uwezo. Uwezo ndo unamweka mtu benchi.
Ngoja nikwambie kidogo. Kwani Awesu Awesu anafunga goli alianza alitoka benchi.
Awesu Awesu alitokea benchi.
Sasa alikuwa hajui.
Kuna watu sasa
Alikuwa hajui.
ajui, ndo maana yuko mbavu.
Kwa nini alifunga?
Bahati nasibu ile.
Haya, huyu nani huyu mchezaji namba 9 wetu wa pili huyu anofunga funga udogo.
Nani?
Huyu nani huyu? Huyu dogo huyu anatoka toka Mkwala afa anaingia yeye nani huyu?
Alotoka Geita yule mwenye goli 2.
Yeye anatoka benchi akida akiingia anaweka juu.
Maelezo ya mwalimu.
Kwa hiyo huyu hajui, Awesu Awesu. Awesu Awesu hajui. Huyu maelezo ya mwalimu.
Mwalimu si ndo anamwambia?
Yaani hivi labda ngoja nikwambie kaka.
Mwalimu anamwambia nenda kamwangalie Kamara, nenda ka clear yale ambayo ameyafanya.
Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji. Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji. Timu ina wachezaji 28. Sawa? Wakati inaanza 28 haiwezi kucheza wote wachezaji 28 kwa mara moja. Wanaanza 11, alafu unaangalia ukiona mtu amepoa anatoka, anaingia mwingine anaenda click anafunga. Ndio mpira ulivyo. Hawezi kucheza wachezaji 28 wote. Ndio maana kuna wanaoingia kipindi cha pili na wanaoanza. Inawezekana huyu akaanza, huyu akacheza kipindi cha pili. Unaona vizuri? Huyu hapo mlevi tu. Unaona vizuri?
Timu ya walevi
Huyo timu yake ya ulevi. Unaona timu yake mbovu, haina mwelekeo.
wanapelekana mahakamani
Wanapelekana mahakamani kila dakika. Hapa hapa wenyewe ameshtakiwa huyo. Anapelekwa mahakamani kwa sababu bendera ameuza. Unaona na bendera ya Yanga. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie sisi Simba mwaka huu Feisal akisema anaitaka Simba sitampokea, hatuna wasiwasi kwa sababu Simba yenyewe anaijua Simba iminoga.
na Simba hakuna nongwa,
Na Simba kule nako ukitaka kuondoka unaondoka, uziwiliwi kama Yanga mpaka ulipe hela
mpaka unasindikizwa na majini,
mpaka umweke mama yako laani. Hii hatari.
wala kusindikizwa na majini Yanga.
Yanga na majini. Mayele alipelekewa jini kule kule akawafungi.
Jini limeenda Uarabuni,
Jini linaenda Uarabuni. Unaona bana, amekuja hapa ametuomba Simba tukamtegulia jini lake, mimi ndio nilimsaidia Mayele. Nikamtegulia jini lake, amerudi kule Piramidi anapiga kazi.
Wewe ndo ulimsaidia?
Mimi hapa ndio dokta mwenyewe.
Ulimsaidia?
Nikategua majini yake. Walimfunga kwenye miguu, kwenye mafuti na kwenye kiuno, kwenye nyonga. Ikaangua huna kasi ya kupiga mpira.
baadaye akawa anaongoza magoli.
Baadaye akawa anaongoza magoli, ndio hivyo.
Bwana tu nawashukuru sana lakini nimepata tu mahojiano mawili matatu kwa leo, nasema asante.
Ndio. Ndio.
Una kipi labda cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mimi mashabiki wa Simba tuungane. Tujaze uwanja, tukawashangilie Simba wapate nguvu. Simba hii sio ya kutena kutugawanya gawanya makundi. Simba hii tuungane, tuwe Letu moja mwanzo mpaka mwisho tunaenda kuchukua kikombe hii.
Bosi karudi.
Na bosi Mo karudi. Na Mo hana mbambamba. Mo amemwaga hela sio mchezo. Mwaka huu katoa bilioni 8 na milioni 675.
Bwana.
B8 milioni 675 Mo ndo kazimwaga. Na ngoja kwanza mtangazaji. Huyu Mo kuna watu 17 walikuwa wanahesabu hela zake kwenye kompyuta, wamekutwa wamelala usingizi, wamechoka, yani hela zinaendelea. Hatari huyu jamaa. Ana hela mpaka kichwa kinauma.
Unamfananisha na wauza magodoro.
Wale uza godoro godoro kina leo ununui mpaka miaka 10. Godoro alifi labda umpate mtoto wako anakojoa mkojo ndio liharibike.
Nawashukuru Yanga na sisi Azam tunawashukuru Yanga kwa kutusaidia sisi kufika nafasi ya pili. Feisal kama kumbukumbu una Azamu ile timu. Azam timu.
Bwana Mando unamsikia bwana? Anaponda kabisa, anasema Azam timu.
Huyu si mwenzangu mimi. Mimi ni mwanasheria hapa, ni msemaji wa Simba tawi hili la Mbande hapo kwa Kapunguti. Baada ya mimi nikitoka majukumu namwachia huyu.
Kwa hiyo wewe unaungana naye.
Huyu anachosema sahihi. Kwa sababu kwanza huyu baada ya mimi huyu.
Feisal akasema
Tunawashukuru Yanga kwa kutusaidia kufika nafasi ya pili.
Sasa ujiulize.
Kwa hiyo
Yaani klabu bingwa wameenda kwa sababu ya Yanga.
Sasa ujiulize wewe.
Yanga ameisaidia vipi?
Kagera mechi zote mbili kachezea wapi? Ya nyumbani na ugenini kachezea wapi Kagera?
Nyumbani na ugenini kwao kule.
Na Azam zote wamechezea hapa. Alafu na Simba ndio tunakuja kupoteza kule. Mipango ya Tigo Pesa ya Yanga.
Kwa hiyo Azam naye pia alisaidiwa kumbe.
Vibaya. Feisal kaongea. Feisal kaongea. Na sasa hivi kuna tetesi anawasumbua sumbua, anatushobokea sisi.
Anadai ya kwamba
Anataka kuja Simba.
Na habari imekamilika.
na nyie mnamtaka.
Anaambiwa aongeze mkataba, asiongeze.
Ana msaada gani wale? Anatusaidia nini sisi?
Wewe Feisal. Yule Debora Fernandes anakaa benchi yule.
Anatusaidia nini?
Nasema hivi, naomba mwandishi.
Au
Feisal akija sisi tutampokea.
Nyinyi hamumtaki Feisal.
Nisikize vizuri.
Bwana kwanza unajua video naenda. Nyinyi hamumtaki Feisal.
Tunamtaka Feisal aje. Feisal tunamtaka aje.
Hapo lazima tuweke sawa.
Ngoja kwanza. Tunamtaka Feisal aje, lakini swala hawezi kumweka Diblo Mavambo benchi. Hiyo watacheza double.
Sasa nani anatoka?
Mmoja atacheza namba 10, mmoja atacheza
Wakati kuna Kagoma anacheza namba 6, Fei anachezaga namba 8 au namba 10.
kwani wanaokaa benchi kwani hawajui? Si utatoka kipindi cha pili, si unatoka na ingia mwingine?
Uwezo babu, uwezo. Uwezo ndo unamweka mtu benchi.
Ngoja nikwambie kidogo. Kwani Awesu Awesu anafunga goli alianza alitoka benchi.
Awesu Awesu alitokea benchi.
Sasa alikuwa hajui.
Kuna watu sasa
Alikuwa hajui.
ajui, ndo maana yuko mbavu.
Kwa nini alifunga?
Bahati nasibu ile.
Aya, huyu nani huyu mchezaji namba 9 wetu wa pili huyu anofunga funga udogo.
Nani?
Huyu nani huyu? Huyu dogo huyu anatoka toka Mkwala afa anaingia yeye nani huyu?
Alotoka Geita yule mwenye goli 2.
Yeye anatoka benchi akida akiingia anaweka hajui.
Maelezo ya mwalimu.
Kwa hiyo huyu hajui, Awesu Awesu. Awesu Awesu hajui. Huyu maelezo ya mwalimu.
Mwalimu si ndo anamwambia?
Yaani hivi labda ngoja nikwambie kaka.
Mwalimu anamwambia nenda kamwangalie Kamara nenda ka clear yale ambayo amefanya.
Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji. Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji. Timu ina wachezaji 28. Sawa? Wakati inaanza 28 haiwezi kucheza wote wachezaji 28 kwa mara moja. Wanaanza 11, alafu unaangalia ukiona mtu amepoa anatoka, anaingia mwingine anaenda click anafunga. Ndio mpira ulivyo. Hawezi kucheza wachezaji 28 wote. Ndio maana kuna wanaoingia kipindi cha pili na wanaoanza. Inawezekana huyu akaanza, huyu akacheza kipindi cha pili.